Muranda mirembe. Mirembe khandi. Muyanzi khula bacheni. Asante. Inze khumira bananga Frederick Lusuli Ikana. Naranga khumurumulira ikasi mwaka kwa 2018, Shinyalu shiosi Shinyalu shisima lwa bamwachakula baranga lihe nibatsia mutsikoti bamwibirira. Nakhainzira khubindu tofauti tofauti mushinyalu ishi shenyi khutsa khwirobotsa bindu byene byosi saino tawe, chira nenyanga khumubolere ikasi ili imberi khulimanya lwa khupanganga alala nende gavana Malala, alala nende MCA Chungani, alala nende our women rep, ikasi ya khutsa khumuinzirira. Alafu khwakhamala khumubora ikasi ya khutsa khumuinzirira, akhubole khutsi bandu ba ANC khumanye khubola khuriko pesa sawa sawa. Kwa hivyo khutsa khubukula muda murambe tawe, chira khwenyanga shia mundu atsi munzu nende khando khando, si ndio? Isine shira khumwama sikhuli bandu bimanita simwamanya murio. Aya, shindu shikhuranga shanenya khwenzera bandu bishinyalu nende bandu bimuranda. Lwanze mubunge muswada kwe budget shinzetsa khubiritsa tawe, nikaba shibatsa khura mang'ondo kokhulomba injira yimuranda khutsia mpaka echepshengo yamu tawe. Muchoki nende lukusi mwachakho lukushi. Kwa hiyo lonze mubunge shindu shikhuranga mwanduko na kisha khulera khwilami. Shindu shakhabili nenya khumulera isitima imuranda. Nenya mumbe kiongozi mulayi muchebichebi kama Chungani khunzira alala naye nende gavana Malala khumulera isitima imuranda. Manya isitima kuchira isitima shikhunyola maendeleo tawe. Khwachakula bandu batsia mutsibunge, tsibunge tse county nende tsibunge tsirobi batsia khukonayo. Khutsi khwenyanga khumulombele shibala shimuranda shikalukhane. Mwenya murio? Shindu shekhabakala inya makhuwa kamasomo, tsibasari, serikali irutsa mang'ondo kibasari, munyola tsibasari? Bana benyu basomela ibasari? Nenya khumulera ibasari. Nenya munye bosi musomie bana bamubula khwinyalitsa nende makhuwa kamang'ondo tawe, munyole tsibasari. Alafu mombe gavana wakhunyala khwenzera naye halala bulayi. Lakachirira litukhu lya nononde khuboli khwenya khuchenda nende gavana Malala. Mtapatia gavana Malala kura, mtapatia Chungani kura, mtapatia mama women rep Hadija kura. Mulamba tsingulu mubunge mubala muchoki nende shifwabi, muchoki khwanda mushitoi shitoi shikhurulitsa khuyu nokhukalutsa khuyu nokhukalutsa khuyu khwambakhane, si ndio? Mweri wa 9 mweri wa 8 salanga mukhukhonye sawa sawa. Kwa heshima nataka mniruhusu nimkaribishe gavana. Nilete gavana uongeleshe. Haya, shangilieni gavana.
Wewe anaitwa Sabi Mang'ara mwenyewe. Wapi nduru, wapi nduru ya Kenya Kwanza? Twende! Harambee! Kenya Kwanza!
Haya, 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 asante, asante, asante. Kabla nipatie mkubwa wangu ambaye ni gavana mtarajiwa Cleophas. Haya, tusikize jambo moja tu, tangazo. Tuko na mzee rafiki yetu hapa. Haya, tuko na mzee rafiki yetu Shemu hapa. Shimamumanya. Shali musakhulu weru, shali mulina weru. Nokhutsa khubolanga khwenya bandu beru banyole buchumi bulayi. Mama Hadija ameahidi atasaidia mzee kupata wheelchair mpya, na mimi nasema kama mjumbe wenu mtarajiwa, nitahakikisha nimeboost biashara yake ndogo na shilingi 10,000. Asante. Karibu gavana.
Asante sana. Haya, asante sana watu wa Muranda Mlembe.
Hebu tuone salamu kwa yao. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi ndio Senator Cleophas Malala, na leo tumekuja hapa. 1 2. Leo tumekuja hapa kukuja kuwatembelea, kuwajulia hali na pia kuwauzia sera zetu. Na jambo ambalo nimefurahi ni ya kwamba ukaribisho wenyu ni ukaribisho mzuri kabisa. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa Chungani na Mheshimiwa Ikana na Mheshimiwa yule wa UDA ambaye anatafuta, anaitwa nani? Dan Liliech, ambao ametukaribisha hapa vizuri. Lakini jambo muhimu, mimi ningependa kabla niongee nishukuru, kuna jamii ya Wichina wanaishi hapa, si ndio? Hiyo jamii ya Wichina mwaka wa 2013 walivuka mtoni hapa wakaenda kushika kura pale Sheywe, wakanipitisha mimi kama MCA wa Mahiakalo, na nasema asante sana kwa jamii ya Wichina. Na ni baraka zenyu ambazo mlinipatia mimi nikawa MCA kwa miaka 5, na vile mlichagua kama MCA, tena mkanichagua kama seneta miaka 5. Na mtoto mzuri ni yule ambaye anakuwa. Mimi nimesema kwamba ni nyinyi wazazi wangu mlinizaa, na ni nyinyi mtanishika mkono pia mimi nisonge kule juu. Mimi nimejitolea. Mnajua vizuri sana Mheshimiwa Oparanya amemaliza miaka zake 10, anaenda nyumbani. Sasa mimi ninaomba katika ile ofisi Mheshimiwa Oparanya ametoka, mimi nimejipima, ninaona mimi natosha kukalia hiyo kiti ambayo Oparanya ameacha. Na mimi sitaki kusimama kiti cha ugavana kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Mimi ninasimama kiti cha ugavana kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, nyinyi jamii ya Waluhya inafaa mjiulize maswali ya kwamba wakati Mheshimiwa Musalia Mudavadi hatakuwa, wakati Mheshimiwa Wetangula hatakuwa, wakati Oparanya na Khalwale hawatakuwa, nyinyi jamii ya Waluhya mtakuwa na kiongozi mgani? Kila jamii inapanga viongozi wao za siku za usoni. Ukiangalia jamii ya Wakalenjin iko na kina Murkomen, iko na kina Cheruiyot. Ukiangalia jamii ya Wakamba iko na kina Mutula Kilonzo Junior. Mkiangalia jamii ya Wajaluo iko na kina Seneta Kajwang'. Sisi jamii ya Waluhya inafaa tujiulize, wakati Oparanya na Khalwale na Mudavadi hawatakuwa, nyinyi mtakuwa na kiongozi mgani? Wacha kusukuma watu bana boss, wacha kusukuma watu, wacha kusukuma watu. Kama amekunywa kitu wacha asimame tu hapo, usimsukume. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, wakati wale viongozi wataenda, mimi naomba in 2042 wakati Mutula Kilonzo Junior atataka kusimama urais, wakati Murkomen atataka kusimama urais, wakati Kajwang' Wajaluo watakuwa wamemsimamisha kusimama urais, nyinyi jamii ya Waluhya ni lazima pia mkuwe na kiongozi in 2042 ambaye pia mtasimamisha kama urais. Na mimi nimeanza hiyo safari saa hii, and that is why nataka mnishike mkono. Msiangalie kura ya 2022, muangalie mbali. Kura ya 2022 itakuja na iende, lakini kama jamii ya Waluhya tuangalie mbele. Mkiniangusha in 2022 inamaanisha in 2042 hamtakuwa na viongozi ambao watasimama urais. Mimi jambo la pili, Ambaye ninaomba mnipigie kura kama gavana wenyu. Mimi najua kila wakati wamesema masomo ya sekondari ni bure, lakini mkipeleka watoto hapa Luanda Secondary, headmaster anawafukuza, anawaambia wanataka pesa ya lunch. Mimi serikali yangu ya county government of Kakamega, serikali yangu itakuwa ikilipia watoto wote lunch bure, hakuna mzazi yote kulipa lunch. Na nimesema ile chakula itakuwa inalishwa watoto wetu katika Luanda, hiyo chakula itakuwa ikipelekwa kwa hiyo shule na wazazi wa hapa Muranda. Hakuna chakula yoyote ambayo itatolewa nje ikuje hapa Muranda kuleta hapa kwa shule ya Muranda. I want to empower the farmers of Muranda. Nyinyi wamama mtakuwa mnapanda mboga, mtakuwa mnapanda mahindi mkipeleka hapa Muranda. Jambo la pili, mimi serikali yangu haitakuwa inapatia matajiri pesa peke yake, kwamba mnaona sasa hivi hizi barabara kubwa kubwa wanapatia matajiri pesa na contracts, wanakuja na graders wanapata mamilioni peke yake. Mimi serikali yangu nataka barabara ndogo ndogo za kuingia mashinani. Mimi nitakuwa napatia vikundi za wamama na vijana wa bodaboda walime na jembe na slashers, wakilima zile barabara ndogo ndogo za kuingia kule ndani. Mimi naomba munipatie ruhusa niwe gavana wenyu. Mambo ya basari, mimi nasikia ati basari kama hujui mbunge ama kama hukupigia MCA kura haupewi basari. Mimi basari yangu itakuwa inapeanwa kwa kila polling station. Mahali wewe ulipigia kura ndio utakuwa unatafuta basari yako pale pale pale. Mimi najua hapa ndani kuna mitoni ndogo ndogo, kuna zile projects ndogo ndogo. Mimi kama gavana wenyu sitajua shida zenyu nyinyi wote. Mimi ninaenda kuanzisha kitu inaitwa Ward Development Committee. Hiyo committee nitaweka hapo mtu wa kanisa, mama mboga, mtu wa pikipiki, viongozi wote wa mtaa watakaa pale na MCA. Mimi serikali yangu kwa kila ward itaweka milioni 20, nyinyi wenyewe mjitawale kama watu wa Muranda ward. Watu wa Muranda ndio mnajua shida za Muranda, si ndio? So ni hiyo committee ambayo inaitwa Ward Development Committee nitaipatia pesa ikuje mjitawale nyinyi wenyewe. Sasa mimi ninaomba kura, mimi nauza manifesto yangu, mimi situkani mtu yoyote, mimi siombi kura kwa nguvu, ninaomba kwa unyenyekevu. Tafadhali bana, mnipigie kura tafadhali bana, naomba tafadhali bana. Ama nimefanya makosa? Si ninaomba kwa unyenyekevu? Na mimi ninaomba kwa sababu Mheshimiwa Oparanya yeye ni kama baba yangu, ile kazi amefanya mimi ningependa kuchukulia hapo nimalizie. Hapa hospitali ya Shamahuhu ambayo imechukua miaka 6 kumalizwa, mimi nikiingia kwa serikali nitahakikisha Shamahuhu imeundwa, imemalizwa, mwende mkitibiwa hapa, msikuwa mnaenda General Hospital kutibiwa kule General Hospital. Na mwisho, wazee wote ambao wako miaka 60 kwenda juu, serikali yangu itawatafutia kadi za NHIF, kwamba hakuna mzee atalipa hospitali shilingi hata moja ukifika miaka 60. Sasa mimi naomba tafadhali munishike mkono kama kijana wenyu, na mnajua mimi nimekuwa MCA hapa Mahiakalo, tunapakana na nyinyi hapa tu kwa mtoni, si ndio? Sasa ugavana ikikuja hapa, si nyinyi mtafaidika kabisa? Mimi kwangu ni hapa Shitao tu, unatembea kwa mguu unafika Shitao, unafika kwa Senator Malala, unauliza wapi governor.
Hata kama siko, unakunywa chai, mandazi, unarudi nyumbani, si ndio? Na nimeambia Gavana Oparanya kwamba wewe ni kama baba yangu, siwezi kuangalia kwa macho nianze kukutukana. Mimi nakuheshimu, lakini ningependa kukupatia mawaidha kwamba wewe Gavana Oparanya, tafadhali kuwa kama Mwai Kibaki. Mwai Kibaki wakati alistaafu, yeye alienda nyumbani mzuri, akaenda kule Othaya, hakutuchagulia kiongozi wa kutawala Kenya yetu. Ningependa kuomba Oparanya, vile unastaafu, enda Emabole. Mimi kama gavana nitahakikisha umepata pension yako vizuri, nitahakikisha kama wewe ni mgonjwa umepata dawa mzuri. Na tafadhali Oparanya, mimi nasikia ati wewe unatuletea mtu, unatulazimishia ati akuwe gavana wa Kakamega County. Mtakubali hiyo? Oparanya ameleta mtoto wa dada ya mama yake ati akuwe gavana wetu. Kwani hii kiti ya gavana ni ya jamii moja peke yake? Ati mtoto wa dada ya mama ya Oparanya, ati Oparanya atutawale miaka 10, tena apatie ndugu yake mwingine wa mama yake mwingine, tena atutawale miaka 10. Kwani nyinyi wamama wa Muranda, kwani hamjazaa watoto ambao wanaweza tawala kaunti hii? Mimi naambia Oparanya, Kakamega County ni kaunti kubwa. Vile hii kiti ya ugavana imekuwa kule Butere, Mumias kule chini, ni muhimu sasa ikuje huku juu. Mimi nikimalizana nayo nipeleke kule Lugari, si ndio? Ikitoka kule irudi Ikolomani, ikitoka Ikolomani iende Khwisero, ikitoka Khwisero iende Navakholo. Kila eneo ipate nafasi ya kuongoza kaunti hii, tusikuwe tu kwamba ni nafasi ya familia moja. Sasa tungependa kuomba Oparanya, tafadhali usituletee project. Tunasema shetani afanye nini? Tunataka kwa kauli moja, mkienda kuchagua gavana wenyu mchague Cleophas Malala. Nataka nikisema Cleophas mnasema Malala, nikisema Malala mnasema Cleo. Cleophas Malala. Na hapa Shinyalu, hii constituency ya Shinyalu, mimi nashangaa na nyinyi sana, kwa sababu nimetembea constituencies mingi, nimegundua hapa ndio maendeleo iko nyuma sana. Barabara ziko mbaya kabisa. Hapa ukiangalia stima, waya ya stima inabagua, inaenda juu, ikipata nyumba ya permanent inaingia, ikipata matope inaruka. Hapa Shinyalu, si ndio? Na shida ya Shinyalu, mnataka niwaambie shida yenu? Niseme nisiseme? Shida ya Shinyalu ni nyinyi wenyewe watu wa Shinyalu, kwa sababu nyinyi mmezoea kurudiarudia uongozi mbaya. Nyinyi mlichagua Kizito mkampatia nafasi ya kuwa MP wenyu, baada ya mwaka mmoja ama mbili mkamtoa, mkaeka nani huyo? Lisamula. Tena mkapatia Lisamula, tena mkatoa Lisamula mkaregesha Kizito, tena mumeweka Kizito, tena nasikia mnataka kutoa Kizito tena mregeshe Lisamula. Sasa shida ni nyinyi wenyewe wenyewe wenyewe. Mimi nataka mkitaka kutatua shida zenyu za Shinyalu mpaka muanze na damu fresh. This time round msirudie rudie wale viongozi. Mkitaka kusonga mbele, mwambie Mheshimiwa Kizito alifanya kazi yake akamaliza. Mheshimiwa Lisamula alifanya kazi yake akamaliza. Sasa hivi mimi naomba tafadhali, kwa chama cha ANC, tafadhali, tafadhali bana, mtapatia Mheshimiwa Ikana kura. Asante sana. Panga maneno, mumpatie nafasi ajaribu, si ndio? Na mwisho, sisi tuko kwa chama cha Kenya Kwanza.
Chama cha Kenya Kwanza kiko na Ford Kenya, kiko na ANC, kiko na UDA. Ningependa tafadhali, tukitaka usawa ukue, mimi nikiwa gavana wenu na natoka hapa juu, ningependa kiti cha mama kiende kwa huyu mama mrembo, Mama Hadija Ngani. Mtasimama na yeye? Bas, asante. Na vijana, naona vijana wesuka mnaanza kumeza meza mate. Wewe wewe wewe. Mwache apite kura kwanza, si ndio? Na hapa chini kwa kiti cha MCA, mimi kama baba niko na watoto wa chama cha Ford Kenya, chama cha UDA na chama cha ANC. Wapi huyu MCA mwingine? Kuja hapa. Ni nyinyi wenyewe mtachagua, si ndio? Lakini muangalie kwa Kenya Kwanza. Tukisema ni huyu, mnasema sawa, si ndio? Mkisema ni mwalimu, mnasema ni sawa. Mtasimama na hao viongozi wawili? Hebu tuone wangapi watasimama nao. Asanteni. Kwa sababu ya wakati, ningependa kusema kwamba chama cha ODM sasa watu wanatoka kule, tuko na MCA ambaye amekuwa akichaguliwa, amekuwa amenominatiwa kwa chama cha ODM. Sasa anatoka hapa Muranda na amesema kutoka leo ametoka chama cha ODM ameingia chama cha ANC. Mumekubali? Karibu sana Mama Lumumba, karibu sana kwa chama, karibu sana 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 sana. Thank you. Asante. Sasa ni wakati wa kusebulana, si ndio? Mmoja kusebulana. Kila mtu kitu kwa mkono, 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 mkono. Lakini kabla hiyo, nataka munisikie vijana. Wewe kijana, wewe relax. Nataka kusema kitu moja. Katika Kenya Kwanza ni mzuri mjue kwamba hata kwa kiti cha ugavana katika chama cha UDA tuko na ndugu yetu, baba yetu Khalwale ambaye anatafuta kiti cha ugavana. Sisi tumekubaliana ya kwamba vile Musalia na Ruto na Weta watakaa kule juu wakubaliane, hata mimi na baba yangu Khalwale tutajifungia ndani ya room tukubaliane, mmoja akuwe gavana, mwingine akuwe seneta, kwa sababu tukisimama sisi wote kiti cha ugavana, Oparanya atakata kura zetu ndogo ndogo, alafu yule mtoto wa dada ya mama Oparanya atapita katikati yetu. So sisi tumesema sisi hapana wajinga. Mkiona Boni akiomba kiti cha ugavana mumsikie, mimi nikiomba munisikie. Tukifika pale mbele, mmoja ataenda Senate, mwingine aende governor, si ndio? Wangapi wanaunga mkono hiyo maneno? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Nataka tuende pale kwa barabara, laini mbili, moja ya mama ikienda kwenda chini, ingine ya wazee.